So tulisikia ya kwamba kuna shida utilafu kidogo wiki last week, wakulima wameteseka kidogo, sijui fertilizers hakuna hao nini. Tukafanya uchunguzi kwa sababu tulikuwa tumepanga mwaka huu maneno ya wakulima hasa mbolea na mbegu, tulijipanga mzuri sana mpaka tukasema kuanzia mwezi wa Desemba tuwe na fertilizers ya kutosha kwa kila makala ya NCPB na mbegu ya kutosha na ile mbegu mzuri na mbolea mzuri. Tulijipanga kabisa. Na kama unajua kweli, hata nilikuja hapa nikaona fertilizers mountain mzima, nikatembea Kenya mzima kuona, kuchunguza kama kuna mbolea ya kutosha, na ilikuwa mountain kila pahali. So tuliposikia imeisha ndio katustusha kidogo, lakini tukafanya uchunguzi tukapata maana ya fertilizers kuwa ndogo saa hii kwa sababu wakulima wamekuwa wengi sana kuliko mwaka uliopita. Tulikuwa tumepanga mbolea ya mwaka huu kuwa mbolea milioni 3.5 ya kupanda, na ilikuwa inatosha kwa sababu mwaka uliopita tulitumia karibu hiyo, lakini hiyo milioni 3.5 tumepata ni karibu kumeisha. Hii ndio uliona sisi kama serikali kuu kutoka Friday mpaka weekend yote hatujalala, tukaenda tukaitisha mbolea zingine milioni 1. Hata umeona imejaa hapa OCP 700,000 bucks, zingine 200,000 bucks zimelodiwa. So weekend mzima tulikuwa Mombasa na waziri wangu Mutahi Kagwe, tukiwa tunahakikisha kwamba loading imeendelea kwa hizo mbolea karibu 700,000 bucks, 700,000 bucks. Hakikisha kwamba wale watu wanafanya hiyo tabia mbaya mbaya kuharibu mbolea na vile vile kuharibu mbegu, kupeana mbegu mbaya, hawa hawatapata nafasi wakati huu na wakati wa kuendelea mbele, kwa sababu mkulima ameumia kwa muda mwingi sana kwa sababu ya watu kuharibu mbolea. Saa zingine wanaharibu mbegu, wanapeana vitu mbaya, na hata pesticides saa zingine wanapeana mbaya tena. Lakini serikali saa hii tumeweka mkakati kuhakikisha kwamba hakuna mbolea mbaya, ili mkulima kama watu wengine wapate faida. Ninajua kuna shida ya wakulima ya wheat, ungano, na unaona chusi chusi tulitatua yote, tukasema ungano ipelekwe kwa Kenya National Cereals and Produce Board ili millers wanunue, na tumenunua ya Narok, tunaendelea kununua ya hapa, na tunataka kutoa our middlemen yenye wamesumbua wakulima wa ngano, na tumeweka mkakati, tumeweka kamiti ya wakulima, kamiti ya serikali, kamiti ya county kuhakikisha kwamba kwenda mbele hii kilimo ya ungano ipatiwe attention kama wakulima wengine ya mahindi na hizo zingine. So hiyo tumetatua. Na wakulima, maneno ya mbegu, mlipiga nduru chusi chusi, mkaongelesha serikali. Serikali walisikia, waka act kwa haraka na kwa nguvu, mkasema bei ya mbegu imeenda juu. Na serikali walisimama na nyinyi, walisema unataka kuwa ngapi? Ati unataka ukata kidogo. Tukasema sio kidogo, tunataka kurudisha bei ya ile mwaka uliopita. Na tukisema tukiongea saa hii, nashukuru Kenya Seed, Chepsiror ako hapa, tumerudisha bei ya mbegu kilo moja shilingi 210, kilo 2 shilingi 420, kilo 10 shilingi 2,100 vile vile. So hiyo ni kusaidia wakulima. Tulisema hakuna haja hata kidogo tufupishe bei ya mbolea na tushukishe bei ya mbegu. Hiyo sio kusaidia mkulima. Lazima tu subsidize kila kitu, mbolea na mbegu. Na tukiendelea mbele, tumepatia pesa Kenya Seed ili wasaidike kuendelea kusalisha Mbegu ya kutosha. Tukiongea saa hii kuna mbegu milioni karibu 15 kilos yenye patu tutauza kwa hii mula imepaki.